Nimefika hapa kwenye eneo hili la ugawaji wa mbolea. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa ruzuku ya mbolea nchi nzima. Lakini pia nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wetu wa Kilimo. Waziri wa Kilimo alipeleka proposal kwa Mheshimiwa Rais. Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan, na akaridhia. Kama mnavyofahamu, mbolea zimepanda bei, ilikuwa ni 170,000. Sasa kwa mujibu wa ruzuku tulioletewa ni mbolea kama shilingi 70,000 kwa mfuko kilo 50, si ndio? Na 60 na kitu hivi. Sasa nimefika hapa kama kiongozi, tumefika kwa ajili ya kuangalia changamoto baadhi. Maana yake ni kwamba hapa Tarime mbolea inahitajika nyingi sana. Tumepigiwa simu, lakini sisi tumefika, tumepita kwenye vituo kuangalia namna gani ugawaji wa mbolea. Maana sisi ndio wasaidizi wa Mheshimiwa Rais huku chini, chini ya wananchi, na sisi ndio wawakilishi wa wananchi, si ndio?
Ndio.
Tumekuja kuangalia kama kuna changamoto zozote. Tumesema moja mambo nayo yasemea na kuyakemea hapa, ninaomba vishoka waondoke maeneo haya.
Ndio.
Nimesikia kuna vishoka wa mbolea, yakiwakuta wasija wakalaumu mtu, wawaache watu wakulima wachukue wao wenyewe mbolea. Lakini pia wakulima mmekubalia nyewe wenyewe kwamba kama kuna mtu anahitaji mbolea 100, kutokana na upungufu wa mbolea iliyopo, angalau apokee nusu. Lakini pia hawa sio utaratibu wao, vile ambavyo mmekubaliana nyewe wenyewe, hayo makubaliano yenu mtayatekeleza, na lazima huyu mtu wenu ambaye anagawa mbolea atekeleze. Lakini pia yapo mambo mnayaanzisha nyewe wenyewe, baadaye mnalalamika. Maombi yetu makubwa sana ambayo tunaomba kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ni kuhakikisha kwamba Tarime atuletee mbolea nyingi sana. Hapa kuna upungufu wa mbolea, wakulima ni wengi. Kuna watu wanahitaji mbolea mifuko 50, mifuko 30. Kwa mfano kituo hiki mbolea wanaleta mifuko 300 inagawanyika katika siku moja tu, halafu wanafunga ofisi hawagawi. Kwa hiyo wakala aliyepewa kuleta mbolea hapa Tarime, kama ugawaji wa kuleta mbolea umemshinda, ni bora mwambie Mheshimiwa Waziri kwamba nimeshindwa kupeleka mbolea Tarime, ili watafute wakala mwingine. Lakini kwa sababu sasa hivi tunakimbizana na hali ya hewa, watu wengine sasa hivi mashamba yao mahindi yako huku juu yanataka kukomaa, baada ya wiki moja mbili hatutahitaji mbolea kukuzia tena, si ndio jamani? Muda ndio huu. Kuna watu wako hapa siku ya 4 hawajapata mbolea. Mbolea wanagawa mifuko 300 siku moja inaisha. Mtu ameomba mifuko 20 kwa mujibu wa heka zake, anapewa mifuko 2. Na hii ni kwa sababu ya huruma hii nyie wenyewe mlivyokubaliana kwamba basi ni bora upate hata kidogo heka zako moja zikapate mbolea kuliko kukosa kabisa.
Kweli kabisa.
Lakini pia ninaelekeza hapa sasa hivi kwamba utaratibu huu unaotumika wa kuandika majina kwa kupata mbolea ni vema mkaubadilisha. Maana yake ni kwamba kutokana na mfumo ulioko, wewe unakuja leo unajiorodhesha, unakuwa mtu wa 60. Kesho anaanza moja. Yule aliyekuwa wa 60 kwa mfano leo anagawa mpaka mbolea watu 50 kwa mfano. Kesho umebaki 10. Wale 10 tena wanapelekwa, kama umechelewa unakuwa wa mwisho. Ina maana utaendelea kupiga mark time hapa siku hadi siku na hautampata mbolea. Kwa niwaombe nyie na niwaombe hao maafisa kilimo ambao wako hapa wafuate utaratibu huo. Maana yake ni kwamba wale ambao mmekuja kusudi hata mtu asije kupoteza muda hapa. Wewe unajua kwamba mimi namba yangu niko namba 60, nitapata mbolea kesho au kesho kutwa.
Sawa sawa.
Kuliko kuja leo unakuja kesho unakuja kesho kutwa. Lakini pia pale ambapo mbolea inapokoma, anapowataarifu unajua kwamba mbolea imekoma sehemu fulani. Kwa kimsingi tumekuja hapa wananchi kuangalia namna ambavyo kazi za ugawaji wa mbolea unavyoendelea, lakini pia kama kuna changamoto mziseme hapa hapa, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wenu wa wananchi, lakini pia ndio wawakilishi wa serikali hapa. Tutawapelekea taarifa maboresho yaweze kupatikana. Baada ya kusema hayo, niseme tu kwamba wakala wetu naomba ujitahidi sana kadiri unavyoweza, jitahidi wakulima wetu wapate mbolea kwa wakati. Ni mara mia uishiwe mbolea, tujue mbolea imeisha kuliko mbolea kuwepo na bado ugawaji haufanyiki, unagawanyika kwa kusuasua. Nirudia kusema tunafahamu kuna vishoka. Vishoka na nyie mnawafahamu. Hakikisheni wasiwaharibie. Tumeshapata taarifa kwamba kuna watu wanachukua mbolea wanaongeza cha juu, wale ambao ni halisi, mwenye heka 4 5, wewe unaweka kushoto, na wale wenye vishoka ambao ni vishoka ndio wanapewa kipaumbele. Kwa hilo kwa kweli sisi kama viongozi hatutalikubali katika halmashauri yetu ya mji wa Tarime. Na nataka tu ugawaji wa mbolea ufanyike bila upendeleo. Ninaomba kama yule mtu ambaye anaandikisha hamumtaki na aondoke. Kama haitaki yeye, na niwaombe Anayeruhusiwa kuandika majina atakayechagua ni huyu, sio mtu aje na interest zake ateue kwamba niandike sasa, aanze kubagua. Anaandika watu wanaotoka nao area moja au sehemu moja kwa upendeleo. Haiwezekani. Tunataka mchukue huku kadhaa huku kadhaa, Kama tunavyofahamu kituo hiki kinachukua area kubwa sana. Ukanda huu tuchukue 20, ukanda huu tuchukue 20 au 10 10. Tuchanganye hivyo. Sasa mnaweka mtu anaandika watu kaka yake, shemeji yake, jirani yake, wa mtaa wake, wengine wanasubiri mpaka kesho. Wengine hawapo, wanasema nimekuandikia jina. Kwa hiyo utaratibu huo ninaufuta mara moja. Mwandikane ambao mpo, mtu asiandikwe ambaye hayupo, alafu ikaleta shida hapa kwenye maeneo haya. Otherwise mimi niseme tu kwamba tuendelee kuwa na uvumilivu pale ambapo tunahitaji kusema upungufu huu wa mbolea tuone namna viongozi kulishughulikia.
Jina naitwa Amos Sagara, ni mkulima kutoka kata ya Sirari. Kata ya Sirari vile vile ni mkulima. Mimi Mheshimiwa Mstahiki Meya ulioyaongea hapa, na sisi kweli tunashukuru serikali yetu kwa kuweza kutuletea ruzuku ya mbolea. Pamoja na ruzuku tumepata namba kwa ajili ya kuja kupokea mbolea. Lakini tunapofika kwenye eneo la kituo, changamoto zilizoko, mbolea ndiyo chache. Mtu mfano kama mimi hapa nina heka 10 kwenye kijiji kimoja, lakini nafika hapa nipewa gunia 2 ambayo ni heka moja, wakati mahindi yangu tayari yako kwenye hatua kubwa. Kwa hiyo changamoto iliyopo hapa. Sasa sisi tungeomba serikali na wakala washushe mbolea za kutosha hapa. Na wakulima hapo tunapojiangalia hapa, kila mkulima ana hela na ana namba yake. Kwa hiyo hakuna mkulima aliyoko hapa ambaye hana namba. Kila mkulima aliyokuja hapa ana namba yake. Shida moja, kama hapa tumepata tu mifuko 300. Mifuko 300 kwa watu hao tulioko hapa, mifuko michache sana. Na tofauti na hapa tunaposema kwamba kuna kituo hichi na kuna kingine. Lakini sasa sisi changamoto yetu iliyoko hapa ni ukosefu wa mbolea za kutosha. Sasa ndio inafikia hatua tunajiwekea kwamba kila mtu achukue mifuko miwili miwili ya heka moja moja, ambapo bado hiyo kulingana na utaratibu tuliojiwekea, basi nakuta kwamba haisaidii kwa mkulima yule. Lakini tungemuomba waziri mwenye dhamana na mawakala washushe mbolea ya kutosha hapa. Lakini leo hii tunasikia huyu anayetupatia mbolea hapa anasema kwamba kwenye godown ya Mwanza mbolea zipo za kutosha. Kwa nini yule wakala asilete mbolea za kutosha hapa? Sisi tuko tunaomba wakala wa mbolea aliyopendekezwa hapa basi atuletee mbolea ya kutosha, ambapo hapa leo hata ukishusha sehemu 3 zitaisha. Baada ya kusema hayo, napenda kukushukuru sana mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Tarime kuja kusikia kilio cha wakulima hapa. Lakini vile vile tunakuomba utupelekee salamu kwamba mbolea zije za kutosha.
Majina naitwa Monica John, natokea kata ya Regicheri. Mimi kwa kweli nimemshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kutukumbuka kipindi hiki. Lakini sasa hawa mawakala, sijui ni mawakala ndio wanatuchelewesha na mambo ya kuchukua mbolea imekuwa ni shida hapa. Watu tunakuja, kama mimi leo nimeamka saa 10 asubuhi. Sijawapikia watoto wangu hata chai. Niko hapa mpaka sasa hivi ni saa 11. Na bado tena kesho sidhani kama nitapata mbolea. Nilikuwa naomba utaratibu urekebishwe. Watu kama umekuja asubuhi kuanzia saa 10 leo hujapata, ujue kesho nitapata.
Majina mimi ninaitwa John Matucha Wankyo, mkazi wa kijiji cha Nyabichune, kata ya Regicheri. Kwanza kabisa ninamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi wakulima kwa muda mrefu sana tulikuwa tumesahaulika, hata hatupati huduma ambayo sasa tunaipata. Lakini pia nimpongeze waziri mwenye dhamana ya kilimo kwa jitihada anazozifanya. Sasa mimi ninaomba kushauri serikali wawe tayari kutuletea mbolea mapema. Kwa mfano nyanda za Tarime tunaanza kupanda mahindi kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9. Kwa mfano mimi ninayezungumza nina mahindi ekari 3 ambayo sasa yanachanua kabla hayajapata mbolea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naisihi serikali wawe tayari kufanya haraka kwenye mvua za vuli watuletee mbolea mapema ili tuweze kwenda na wakati.